Staff MATAMBA, mjambo? Jambo. Bila shaka tuko wote kwa pamoja. Mimi naitwa Kulwa Mbasha na ndugu yangu anaitwa Sahibu. Tunatokea kampuni inaitwa AgroGlobe Tanzania, sawa? AgroGlobe Tanzania tuko Tanzania zaidi ya mwaka sasa, miaka miwili. Kazi tunazofanya tunafanya na wadau kwenye eneo la mbolea za maji. Sawa jamani? Tuko hapa kwa ajili ya kuongea na staff wa MATAMBA kwa sababu MATAMBA ni staff, ni agent wetu, ni wakala wetu. Tumefanya Mpanda hivi, tumefundisha staff na bidhaa zetu zimeingia pale na zimepokelewa, wadau wamezifanyia kazi na zinatoka. Molibo iko na boron pamoja na molybdenum, sawa? Boron inafanya nini? Inatengeneza maua mengi, lakini inayatunza maua yasije yakadondoka. Fikirieni hapo hapo, sawa? Hiki kirutubishi, hii mbolea ina viambata viwili, boron pamoja na molybdenum. Boron ina kazi ya kutengeneza maua mengi na kuyazuia yasidondoke. Mmenifahamu? Tunajifunza bidhaa inaitwa Orgatex. Orgatex hii hapa, nafikiri hawa ambao wako kwenye mwanga, mtaalamu unaweza kutusaidia. Unaiona muonekano wake. Kwenye kilimo tuna vitu viwili. Huwa tunasema lazima tufahamu juu ya features and benefits, sawa? Muonekano wa kitu kwenye kilimo lazima ukijua muonekano wake na faida zake ambazo wewe utazipata ili umwambie mkulima. Sawa pendwa? Sasa Orgatex kwa muonekano wake na hata harufu yake ukiangalia ni sawa na mbolea moja inaitwa Vegmax, ila yenyewe ni kwa sababu imetokana na vitu vinaitwa organic matters. Organic matters kwa lugha nyepesi ni maozea. Kama kuna bwana shamba hapa atakuwa anaweza kutofautisha kati ya mboji pamoja na samadi. Samadi ni vinyesi vya wanyama wote, hata binadamu ni mnyama pia. Sawa jamani, au kuna mtu hajui hiyo? Basi kama ndivyo, kinyesi cha popo, kinyesi cha ng'ombe, kinyesi cha sungura, kinyesi cha kila aina, hiyo ni samadi. Lakini organic matter au mboji, compost manure, hiyo ndo inatokana na mimea. Kwa hiyo organic matter ina virutubishi vyote unavyovijua. Kwenye Orgatex kutoka AgroGlobe iko na maozea ambayo virutubishi unavyovijua vyote, kuanzia phosphorus, potassium, iron, boron, zinc, molybdenum, zote hizo ziko kwenye organic matter. Sulfur iko kwenye organic matter. Sawa jamani? Lakini imeenda mbali, iko na kitu kinaitwa chlorine pamoja na sodium. Umenifahamu eh? Calcium ukaichanganya na maji ukaspray kwenye mmea, maana yake mmea unachukua moja kwa moja kirutubishi. Sawa? Ni sawa na kusema mgonjwa hospitalini hawezi kunywa kwa sababu ameshindwa kunywa maji au kula chakula, atakula hata kwa njia ya mirija. Umenifahamu? Kwa hiyo maana yake unapopulizia hii kwenye majani, mmea wako unachukua, na hiyo shida ya blossom end rot, cracking kwenye nyanya kwa juu hapa hivi, nyanya kama hizi, nyanya nzuri lakini unaikuta ile crack hapa, cracking, ukiikuta cracking sawa, maana yake deficiency ya calcium, sawa. Matikiti yamepasuka, deficiency ya calcium, sawa. Unakuta blossom end rot, deficiency ya calcium. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana hizo shida, unalisha Forte Plus ambayo ina calcium pia, lakini unalisha carbo. Sawa pendo? Swali, kwa nini tunaweka keni alafu bado kuna shida ya blossom end rot? Jamani, tunauza keni, tunambolea. Kwa nini shida inatokea hiyo? Kwa nini? Shika kidude hiki, shika kidude kiweke hapo, alafu hapo shingoni, alafu jibu. Kiweke tu. Unajibu vizuri ehe. Keni ile chini, lakini bado kuna shida ya either cracking au blossom end rot. Shida inakuwa ni nini?
Kama tulivyojifunza, shida kubwa inakuwepo the absence of water, kwa sababu kasha mwili ichukuliwe isogezwe kwenye mmea, lazima kuwepo maji. Kwa hiyo tunapoweka keni, panapokuwa na absence of water inakuwa shida, kwa hiyo inabaki pale pale.
Asante, makofi jamani. Amejibu vizuri MATAMBA, mko vizuri. Hata nani timu ilikuwa vizuri. Kwanza ina vijana, sawa? Ina vijana wazuri, lakini pia mko na daktari mzuri sana mzee Milinda. Mimi nimefanya naye kazi. Sawa jamani.
MATAMBA na AgroGlobe kwa ushirikiano. MATAMBA na AgroGlobe tunaweza. Sawa. AgroGlobe oye!